GIGY yuko kwenye mziki miaka mingi, lakini asingefanya kitu kama hicho. Kwani ameshindwa mashairi? Kwani hakuuona ule wimbo wa Wema? Ndio mpaka ajue, kwa sababu GIGY na Masha Love ni marafiki. Ni lazima Masha kavujisha nyimbo yangu kampa GIGY. Nikaambia, lakini kuwa makini Masha, naomba usiseme Miriam Odemba anatoa nyimbo ya Wema unauzwa wapi. Na nimemlipa hela nyingi. Yes, kwa sababu GIGY yes anaimba mziki siku nyingi. Hakujua Wema unauzwa wapi na mimi nikanunue. Na ile nyimbo ni ya Baraka na mimi nimesema nilienda kabisa kuomba baraka kwa yule mzee aliyoimba hiyo nyimbo. Yeye kaenda kuomba hizo baraka, lakini nimeshangaa. Yani umeona, yani kachemka GIGY, kachemka. Tena kachemka kikweli kweli.
GIGY labda anakuangalia na Masha time hii hapa. Unamwambia nini?
Wameshazoea kunikopi. Wameshazoea kukopi lemba la Odemba, vipara mmeshazoea kukopi vipara vya Odemba, mmeshazoea kukopi yani rangi ninazoeka. Sasa nyimbo iwe vipi? Lazima wakopi. Mimi ndo master. GIGY yuko kwenye mziki miaka mingi, lakini asingefanya kitu kama hicho. Kwani
Mariamu, shikamoo mama yangu. Mariamu Odemba, shikamoo mama, kwa heshima. Alafu tunaendelea kuongea. Tuanzie hapo ndugu mwandishi wa habari. Sasa Mariamu alinitafuta yeye kunipigia simu na kuniambia kwamba Masha, nataka unisaidie video vixen. Akaja na nyumbani kwangu mimi, kafika kabisa Kijitonyama, lakini nyimbo akiwa hajaitoa wala hajaonesha nyimbo. Umenyelewa? Hajatoa nyimbo wala hajaonyesha nyimbo. Akaniambia nataka wasichana 10. Alivyosema anataka wasichana 10, nikamwambia, nikampa budget ya wasichana 10, akashindwa. Nikamwambia milioni 2. Akashindwa kutoa milioni 2, akasema Masha nisaidie. Mimi nikamsaidia tu awape hao wasichana hata milioni. Akawapa hao wasichana milioni. Alivyowapa hao wasichana milioni, akaniambia na wewe uwepo kwenye video. Umeelewa? Mimi nikamwambia kwenye video yako siwezi kuwa, yaani kwanza siwezi kuwa kwenye hiyo video ambayo ya huyo msichana. Cha kwanza. Kwa sababu muda wote yeye anamtukana bosi wangu Diamond. Anachambana, yani muda wote mara anasema yeye ndio star. Diamond amekuja kila amekushinda. Yaani una maendeleo gani tunataka kujua? Una maendeleo gani Mariam, da Mariam? Na nyimbo yako ipi? Maana chati zote zipo. Hakuna nyimbo alotuma. Na ile nyimbo ni ya zamani ambayo kila mtu anaweza akakopi. Huo ni ukweli. Sasa hayo mambo yako Mariamu kuja kunitafuta tafuta kunichokonoa, ndugu yangu, unanijua. Yaani naomba ukae kwa kutulia tena huko.
Yes, anasema amekulipa. Wewe
Hajanilipa, amenipa nilisahau. Amenipa tena nimesahau ndio kubwa waandishi wa habari. Mariamu ameniambia niende nikamsapoti. Amenikaja akanifuata saluni niko na watu. Kanipa 50,000. Mimi natumia Alphard na gari yangu iko hapo chini Alphard. Mafuta ya sasa hivi yamepanda, ananipa mimi mafuta 50,000. Mafuta 50,000 hapo hapo amepanda juu, ananiambia Masha, katika ile 50,000 naomba 20,000 nikaeke mafuta. Gari yangu imeisha mafuta na gari kweli lizima. Tukamtuma bodaboda mafuta kuni kweli, yani ndio yeye ndio queen anakwambia. Sasa mafuta tumemtuma bodaboda kwenye kidumu kigaloni, mafuta tumeenda kununua ya 10,000 10,000 kaenda kuongeza. Sasa yeye unakuniambia yeye anataka kuongea na nini na GIGY? Maana kama nyimbo si ya kwetu ni sheria, ya kwake inaitwa sijui ni nini. Na hiyo swala la Wema kila mtu anaimba. Alafu isitoshe mimi sio mdogo wako, mimi ni mwanao unanizaa. Acha kumuongelea bosi wangu Diamond. Muda wote unamsema Diamond, alafu mimi mtu anamsema kwanza anajisahau. Amekuja nyumbani, huyo huyo nyumba aloingia ndio Diamond analipa kodi. Sasa mimi nawezaje kumsupport mtu kama huyo? Muda wote unamsema Diamond. Diamond ameshavuka. Kama unatafuta kiki za kutaka kutrend ili unaona tu ukimtaja Diamond, kwa mimi unaona anapenda kuongelewa. Anataka tu ajiani, anatafuta kiki, sababu anatafuta kiki kwetu. Kwa BFF wangu GIGY. Na GIGY amemkomisha. Kamwekea mwana ukome. Huu ni mtiha. Si mnanielewa? Kwa hiyo sasa kama unaanza Miriam, acha. Na kama umezoea basi koma.
Odemba ni mtu mzima sana, naweza nikasema, kwa sababu interview inahusu Paradise Trends na inahusu mimi na mafanikio yangu na Mungu alivyonibariki. Yeye mwenyewe kuniongelea mimi kwa sababu anaona nimebarikiwa. Kwa nini asimuongelee mtu mwingine, kunisitaji majina kwamba wengine hawajabarikiwa? Kwa nini asiongelee mtu mwingine aniongelee mimi? I'm blessed, I'm someone, you know. Ila mimi nachoweza kumshauri Odemba, aanze kuona therapist wamuangalie akili. Ni mtu mzima sana, unajua. Hata kumjibu mama yako unaona aibu. Unaona mama hapa labda hajanywa dawa zake za bipolar sababu magonjwa yapo. Afu akaa sana nchi za nje, baridi inaumiza hapa. Kwa hiyo mimi sijui kama anajua anachokifanya. Nikisema niongelee nyimbo, mimi nyimbo naipenda Segere.
Ile ni Segere bro, nimezaliwa Temeke, sio unanielewa? Temeke unajua Segere? Wewe mwana wapi unajua? Wana Segere tuna swali letu unaijua. Ishakuaga kwenye akili yangu na nikiwa studio kitu kikija, sababu wewe umefanya, that doesn't mean can stop me. So kuhusu siwezi kuogopa hata kumtaja jina Miriam Odemba. Sijui ni Maria, na naita Miriam, ni Mariamu. Miriam Odemba. Hivi yeye ni mtu mzima sana. Mimi ni mtoto mdogo sana. Alafu kuna vitu akivifanya tumia IQ yake anavyoongea na media. Anaongea na mtu ambaye akiweka video yake hapa na hapa mimi na milioni na 3,000. Sio unaelewa? So she just trying to use my name to get attention, lakini it's not fair. Nikienda reality sio sawa. Masha hawezi kuchukua nyimbo ya Miriam akaniletea mimi. Umenielewa? Yaani alafu hatuwezi kwamba tumeibiana nyimbo alafu tumeitoa siku moja. Hiyo haiwezekani kwamba yani wewe mimi na wewe tu tutoe nyimbo siku moja alafu tumeibiana. Au kwamba mimi nilirekodi siku hiyo hiyo ikawekwa sawa siku hiyo hiyo ikamixiwa siku hiyo hiyo alafu nikasikia wewe ndio una shoot nikaenda. That doesn't make sense. Inabidi atumie akili. Alafu mimi nyimbo nimeilipia ile mtu kaniandikia na nimekaa naye from the scratch. Ni mtu mzima, naomba nirudie. Muheshimu hilo.
Vile vile kuna klipu ambayo ilisambaa kama naama, yani nahamishwa na mama nyumba yangu. Lakini pia mimi nilikuwa nafanya maandalizi ya kuhamia kwa Nacharo Ladies Point. Na renew mkataba ambao mkataba wa miaka 2, na nawatangazia wamama wote wa dunia hii, wa Tanzania hii, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, mikoani na vitongoji vote vya hapa Dar es Salaam. Nacharo ni kiboko wa nguo za ndani za wanawake, sidilia nzuri, sidilia zenye quality, zina mikanda mikali kama hii niliyovaa mimi. Watu wote tunatakiwa tukutane hapo kwa Nacharo, ni Sinza kumekucha. Tuna bidhaa zetu nzuri na furushi langu ili hapa ili. Furushi langu ili hapa, nina vitu kibao. Wa Tanzania tunahitaji support yenu tena. Hamjai kutuacha na sisi na Nacharo na mimi pia. Yaani nyinyi bila, yani nyinyi wa Tanzania sisi hatuwezi kuwa na Charo. Tuna bidhaa nzuri sidilia ambazo zina quality nzuri kabisa. Mzigo hapa jamani. Kama nilikuwa nahamia kwa Nacharo na maana ili godoro kulibeba ni kigodoro. Si visponji, hivi visponji unajua ni godoro ili hapa la kulalia. Ndio wanatengenezea huko viwandani. Ambaye kigodoro hiki hapa. Nacharo hana ubabaifu, mnamjua. Vile vile shaga zangu nimekuja nazo na maana ya hiki kitanda. Nahamia dukani kwa Nacharo, nitakuwa naishi pale, nalala pale. Yaani ndo nahamia, ndio maana unaona hapa niko na bidhaa zangu zote na ama kwa Nacharo na kuna mikanda. Wale masista du, wale wamama ambao wamezaa kina Nandi, kina nani wote ambao wamejifungua sasa hivi wasanii, nataka tu kuwataarifu tuna mikanda ambayo iko pambe na imejichangamsha, mikanda mizuri kabisa ambaye ukienda mazoezini unavaa, unapiga push up, unakimbia hata ukiwa bichi. Nataka niwaambie wale ndugu zangu wa Uswahilini wenzangu na mimi huko Kariakoo, wale Watandale, Vingunguti huko kote tulipotokea, hivi vitu sio kwa ajili ya maslahi queen tu, hata wamama wale wa Uswahilini vitu hapa ni biashara jamani. Haya, Hadija Yusufu uko wapi mama? Eka eka mama, maana unaziwa la kunishinda mimi. Mzigo huu hapa jamani. Kama nilivyowaambia Nacharo ana babaifu. Mzigo huu hapa na ndio leo nahamia kabisa kwa Nacharo. Sijui mna swali mnataka kuniuliza waandishi wa habari. Huyu pembeni hapa, huyu ndo Nacharo mwenyewe ambaye ananipa ubalozi. Nimekuambia nimerenew mkataba wa miaka 2 kwa Nacharo. Kwa hiyo lazima nihamie nikakaa pale kwa heshima. Maana mwanzo ulikuwa tu wa mwaka mmoja umeisha, na nashukuru Mwenyezi Mungu tumerenew mkataba wa miaka 2 tena.